لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام رحمه الله: ودليل الشمس والقمر. Tulielezea wiki iliyopita alqaidatu thania na pia alqaidatu thalitha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alidhihiri kwa watu wenye kufarikiana katika ibada zao. Kuna katika wao wanaoabudu malaika, na kuna katika wao wanaoabudu mitume na watu wema, na kuna wanaoabudu mawe na miti, na kuna wanaoabudu jua na mwezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wote hao akawapiga vita na hakufarikisha baina yao, kwa sababu wote hao ni washirikina. Kwa tukaeleza mengi katika msingi huo wa tatu. Wadalilu shamsi wal qamar, dalili ya jua na mwezi, qauluhu ta'ala: wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Ni katika alama za Allah na uwezo wake ni usiku na mchana na jua na mwezi. Msilisujudie jua wala mwezi, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala mwezi. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, dalla ala anna hunaka man yasjudu lishamsi walqamar. Hii inafahamisha kwamba kuna wanaosujudia jua na mwezi. Walihadha naha rasulu sallallahu alayhi wasallam ani salati inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha saddan lidhari'a. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusali wakati jua likitoka na wakati jua likizama, saddan lidhari'a, kwa kuzuia sababu hii ya ushirikina. Lianna hunaka man yasjudu lishamsi inda tulu'iha wa yasjudu laha inda ghurubiha, sababu kuna watu ambao wanalisujudia jua wakati jua likitoka asubuhi, na pia wanalisujudia wakati likizama. Fanuhina an nusallia fi hadhaini alwaqtaini, tumekatazwa kusali katika hizi nyakati mbili. Wa in kanati salatu lillah, hata kama sala ni ya Allah, mtu anasali kwa ajili ya Allah, lakini nyakati hizi zimekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni nyakati za wale majus wanaoabudu jua, ndiyo nyakati zao za kusujudia jua. Kwa tumekatazwa kusali, lakini ni sala ambayo haina sababu yoyote. Sala ya sunna ambayo haina sababu yoyote ndiyo iliyokatazwa kusaliwa katika nyakati hizi. Ama sala ya faradhi na sunna ambayo ina sababu kama tahiyatul masjid, hizi ni kwamba zinajuzu kusaliwa katika wakati wowote. Kwa hiyo imezuiwa, imekatazwa kusali sala zisizo na sababu katika nyakati hizi, sadda lidhari'a, kwa kuzuia sababu ya ushirikina. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, lakin lamma kana fi salati fi hadha alwaqti Mushabahatun lifi'li almushrikin muni'a min dhalik, ilipokuwa kusali katika wakati huu kunafanana na vitendo vya washirikina hao wanaoabudu jua, munia min dhalik, imezuiwa na kukatazwa kusali katika nyakati hizi, saddan lidhari'a allati tufdhi ila shirki, kwa kuzuia sababu ambayo inapelekea kwenye ushirikina. Warasulu sallallahu alaihi wasallam jaa binnahyi ani shirki wa saddi dharaihi almufdhiyati ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na kukataza ushirikina, pia kukataza na kuzuia kila sababu zinazopelekea ushirikina. Kwa jambo la kusali sala ya sunna ambayo haina sababu katika nyakati hizi ni kujifananisha na vitendo vya hao washirikina majusi wanaoabudu jua. Kwa haifai, imekatazwa kusali katika nyakati hizi kwa sababu hiyo ya kujifananisha na vitendo vya hao washirikina wanaoabudu jua. Wa dalilu almalaika qawluhu ta'ala wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba, Allah hakukuamrisheni kuwafanya malaika na mitume ni waungu. Nyuma au mbele? Tayib. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba, Allah hakukuamrisheni muwafanye malaika na mitume kuwa ni waungu, yani msiabudu malaika, msiabudu mitume. ودليل الأنبياء قوله تعالى وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. ودليل الصالحين قوله تعالى أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. Hao ni wale ambao wanamuomba Allah na kutaka kwa Mola wao alwasila, kujikurubisha kwa Allah, ayuhum aqrabu, nani katika wao atakayekuwa karibu zaidi. Wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhaba, na wanatarajia rehma yake na wanaogopa adhabu yake. Hao wanaoabudu wanamuomba Mola wao hali ya kutaka kwa Mola wao alwasila, kujikurubisha kwake. Ayuhum aqrabu, nani katika wao atakayekuwa karibu zaidi na Allah, na wanatarajia rehma yake. Wayakhafuna adhabah, na wanaogopa adhabu yake. Alwasila, yaqulu Sheikh Al-Fawzan, walwasilatu maanaha at-ta'atu walqurb, wasila maana yake ni taa na kujikurubisha kwa Allah. Fahiya fi lugha ash-shay'u alladhi yusilu ila al-maqsud, ni kitu kinachofikisha kwenye makusudio. Sheikh Al-Fawzan akifasiri aya hii, ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Hasa alwasila ni nini? Qala at-ta'a, maanaha at-ta'a wal-qurbu. Fahiya fi lugha ash-shay'u alladhi yusilu ila al-maqsud, Ni lile jambo linalofikisha kwenye makusudio, ndiyo wasila. Falladhi yusilu ila ridha Allahi wa jannatihi huwa alwasilatu ila Allah, jambo ambalo linafikisha kupata radhi ya Allah na pepo yake ndiyo wasila ila Allah. Hadhihi hiya alwasila almashru'a, hii ndiyo wasila inayotakiwa kisheria. Fi qawlihi ta'ala wabtaghu ilayhi alwasila, takeni kwake alwasila, yani kujikurubisha naye Allah subhanahu wa ta'ala. Amma almuharrifun almukharrifun fayaqulun alwasila an taj'ala bainaka wa baina Allahi wasita. Ama hao muharrifun wenye kubadilisha maana ya maneno ya Allah, almukharrifun watu wa bid'a wa makhurafi, wao wanasema alwasila an taj'ala bainaka wa baina Allahi wasita, ni kufanya baina yako na baina ya Allah wasita, yani kitu cha katikati. Min alawliya, ambao ni mawalii, wasalihin, na watu wema, wal amwati, na maiti. Taj'aluhum wasitatan bainaka wa baina Allah liyuqarribuka ila Allah, unawafanya hao ni wasita baina yako na baina ya Allah ili wakuweke karibu na Allah. Hii ni maana ya makosa ya hawa muharrifun. Wanasema maana ya wasila ni kufanya wasita bainaka wa baina Allah. Hii wasita ndiyo inayokukurubisha kwa Allah. Hii ni maana ambayo ni ya dhalala, ya upotofu, ni maana ya makosa. Lakini alwasila kama alivyoeleza Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ni kitu kinachokufikisha kwenye makusudio, kujikurubisha kwa Allah ndiko maana ya alwasila. At-taa ni alwasila, alqurbu ila Allah ni alwasila. Kwa hiyo hao wanasema kwamba hawa mawalii na watu wema na maiti hawa ndio uwaombe, wao watakuweka karibu na Allah. Ndio maana yao, uwaombe hawa mawalii na watu wema hata kama wamekufa, halafu hawa watakukurubisha kwa Allah. Na hii ndiyo maana waliokuwa nayo washirikina wa mwanzo, walikuwa na maana hii hii waliposema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu hawa isipokuwa sisi tunawaomba ili watukurubishe kwa Allah, kutukurubisha. Sasa hii ndiyo maana ambayo waliifahamu na kuielewa wale washirikina wa mwanzo, wakawa wanaabudu maiti, wanaabudu watu waliokufa na mawalii, kwa sababu wao ni wasita. Famana alwasila inda haulai almukharrifin an taj'ala bainaka wa baina Allahi wasita tu'arrifu Allaha bika wa tanqulu lahu hajatika wa tukhbiruhu anka. Maana ya wasila kwa hawa ni kujalia baina yako na baina ya Allah wasita. Huu wasita tuarifu Allaha bika, unamwelezea Allah kwa sababu yako, watankulu lahu hajatika, na unagurisha kwa Allah haja zako, watukhbiruhu anka, na huu wasita unamwelezea Allah kuhusu wewe mambo unaoyataka. Kaanna Allaha jalla wa ala la ya'lam, kama kwamba Allah mtukufu hajui anayoyataka mtu. Au kaanna Allaha jalla wa ala bakhilun la yu'ti illa ba'da ma yulihu alayhi au yulahu alayhi bilwasaid, ta'ala Allahu amma yaqulun, kama kwamba Allah ni bakhili, hatoi isipokuwa baada ya kuombwa sana na hizi wasaid, vitu vya katikati. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Kwa hiyo alwasila kwa hawa watu wa bid'a ni nini? Ni wasita. Wasita bainaka wa baina Allah. Hu wasita Ndio utakao kukurubisha kwa Allah. Na haya siyo makusudio ya Allah, hii ni maana ya makosa. Alwasila at-taa walqurbu ila Allah, si kufanya wasita bainaka wa baina Allahi, wasita ndio wasila, hii ni makosa. Walihadha yushabbihuna ala nnas wayaqulun Allahu jalla wa ala yaqul ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Hawa wanajifananisha juu ya watu na kusema kwamba Allah amesema ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasila, fadalla ala anna ittikhadha alwasaiti min alkhalqi ila Allah amrun mashru'un lianna Allah athna ala ahlihi. Asema hii inafahamisha kwamba ili kufanya wasita katika viumbe watakao kufikisha kwa Allah ni jambo limewekwa katika sheria, kwa sababu Allah amewasifu watu wake. Wa fil ayati al-ukhra ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabili, enyi mlioamini mcheni Allah na takeni kwake wasila, nafanyeni napiganeni jihadi katika njia yake. Qalu inna Allaha amarana an nattakhidha alwasilata ilayhi, walwasilatu maanaha alwasita. Hawa wanasema Allah ametuamrisha tufanye wasila kwake, na wasila maana yake ni wasita. Hakadha yuharifuna alkalima an mawadhihi, hawa wanabadilisha maneno kuyaepusha na sehemu zake. Falwasilatu almashru'atu fil Qur'ani wa fi sunna hiya at-ta'atu allati tuqarribu ila Allah. Wasila inayotakiwa katika Qur'ani na Sunna ni taa ambayo inakukurubisha kwa Allah. Hii ndiyo wasila ambayo aliyoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi. Hiya taa allati tuqarribu ila Allah, ni ile taa inayokukurubisha kwa Allah ndiyo wasila. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhi alwasila, takeni kwake alwasila, hii taa ambayo inakukurubisheni kwake. Watawassulu ilayhi biasmaihi wa sifatihi subhanahu wa ta'ala, pia na kujikurubisha kwake kwa kupitia majina yake na sifa zake subhanahu wa ta'ala. Hadhihi hiya alwasilatu almashru'a, kutawassal kwa majina yake na sifa zake subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo wasila ambayo ni mashrua, sio wasila kwa maana ya wasita, ni makosa. Amma tawassulu bil makhluqina ila Allah fahuwa wasilatun mamnu'a wa wasilatun shirikiyya. Ama kujikurubisha kwa kupitia viumbe, kujikurubisha kwa Allah kupitia viumbe vya Allah, huu ni wasila uliokatazwa, ni wasila wa ushirikina. Wa hiya allati ittakhadhaha almushrikun min qabl, na huu ndio wasila waliofanya washirikina huko nyuma. Qala ta'ala wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, wanaabudu badali ya Allah vitu ambavyo haviwadhuru wala haviwanufaishi, na wanasema hawa watatuombea shafaa kwa Allah. Waqala ta'ala walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hawa washirikina wa mwanzo wanasema hivyo, wale ambao wamefanya badali ya Allah wapenzi wao wanasema hatuwaabudu isipokuwa kwa ajili kwamba watukurubishe kwa Allah kutukurubisha. Hatuwaabudu isipokuwa tunawafanya ili tunawaomba watukurubishe kwa Allah.
Hadha huwa shirku alawwalina wal akhirin sawaan bisawa. Huu ndio ushirikina wa wale washirikina wa mwanzo na hawa wa mwisho sawa kwa sawa. Wa in sammauhu wasila fahuwa shirku biainihi, hata wakiita hii ni wasila, ndio ushirikina wenyewe huo. Walaysa huwa alwasila allati sharaha Allah subhanahu wa ta'ala, huu sio wasila ambayo ameuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasila, muradi wa wasila katika aya hizi kwa maana sahihi ni alqurbu ila Allah, kujikurubisha kwa Allah kwa kufanya taa. Taa ndizo zinazomkurubisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala, sio watu. Sio watu kwamba watakukurubisha kwa Allah au viumbe vya Allah vitakukurubisha kwa Allah. Ni taa ndiyo inomkurubisha na kumweka mtu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi hadha almaana? Yaqulu lianna Allah lam yaj'al ash-shirka wasilatan ilayhi abada, Allah hakufanya ushirikina ni kujikurubisha kwake milele. Haiwezekani ushirikina kwamba ndiyo kujikurubisha kwa Allah kwa ushirikina, la. Wa innama shirku mub'idun anillahi subhanahu wa ta'ala, ushirikina unamweka mbali mtu na Allah subhanahu wa ta'ala, haumkurubishi mtu kwa Allah. Ushirikina unamweka mbali mtu na Allah subhanahu wa ta'ala, haumkurubishi mtu kwa Allah. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine, Allah amemharamishia pepo na makazi yake ni motoni, na washirikina hawana wenye kuwanusuru. Fakaifa yuj'alu shirku wasilatan ila Allah ta'ala Allahu amma yaqulun. Fakaifa yuj'alu shirku wasilatan ila Allah, vipi utafanywa ushirikina ndiyo kujikurubisha kwa Allah? Mustahil. Sawa sawa, mwanielewa au mwanitolea macho tu? Ha, mafhumu hadha? Tayeb. الشاهد من الآية، يقول الشيخ الفوزان، الشاهد من الآية أن فيها دليلا على أن هناك من المشركين من يعبد الصالحين. Aya hii ni dalili kwamba kuna katika washirikina wanaoabudu watu wema, badala ya kumwabudu Allah wanaabudu watu wema. Lianna Allah bayyana dhalik, kwa sababu Allah ameliweka wazi hilo kuonesha kwamba kuna watu wanaabudu watu wema. Wengine tunawaona, sio? Wengine tunawaona watu wa bid'a, unaona wanapokuja wale makhurafi wakubwa wale wali Yaman, unaona wanavyowafanya. Yani wazi ni ibada wanavyowafanya. Sijui mshaona zile klipu zao? Mtu anatawadha, mtu anachukua maji yake chini anajipangusia humu. Nini hiyo sasa? Nini kama si ushirikina huo? Wabayana anna haulai alladhina ta'budunahum hum ibadun fuqara'u yabtaghuna ila rabbihim alwasila. Allah ameweka wazi kwamba hawa ambao mnawaabudu wao ni waja kama nyinyi, ni wahitaji kama nyinyi, wanamuhitaji Allah. Yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wanataka kwa Mola wao kuwa karibu naye, yani yataqarrabuna ilayhi bitaa, wao wanajikurubisha kwa Allah kwa kufanya taa. Hao mnaoabudu wao wanajikurubisha kwa Allah kwa kufanya taa. Ayuhum aqrabu, nani katika wao atakuwa kuwa karibu zaidi kwa Allah? Yatasabaquna ila Allah jalla fi ulah bil ibada, wanashindana kwa Allah Kwa kumwabudu, lifakrihim ila Allahi wa hajatihim, kwa uhitaji wao mkubwa kwa Allah. Wote wanamuhitajia Allah. Vipi nyinyi mnawaabudu hao wa kukurubisheni kwa Allah? Wayarjuna rahmatahu, hao mnaoabudu wanatarajia rehma za Allah. Wayakhafuna adhabah, wanaogopa adhabu yake. Waman kana kadhalik fa innahu la yasluhu an yakuna ilahan yud'a wa yu'badu ma'a Allahi azza wa jalla. Aliyekuwa hivyo hasilihi, hafai kuwa ni mola ambaye anaombwa na kuabudiwa pamoja na Allah azza wa jalla. Yeye mwenyewe anafanya ibada kujikurubisha kwa Allah, yeye mwenyewe anaogopa adhabu ya Allah, yeye mwenyewe anataraji rehma za Allah. Vipi huyo alafu kuna watu wanamwabudu? Waman kana kadhalik fa innahu la yasluhu an yakuna ilahan yud'a wa yu'badu ma'a Allahi azza wa jalla. Qawluhu wa dalilu al-ahjari wal ashjar ila akhirih fi hadhihi al-aya dalilun ala anna hunaka man ya'budu al-ahjara wal ashjara min al-mushrikin. Wa dalilu al-ahjari wal ashjar qawluhu ta'ala afara'aytum al-lata wal uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra. Afara'aytum al-lata wal uzza, yani nielezeeni kuhusu Lata na Uzza na Manata thalithata al-ukhra, nielezeni kuhusu masanamu hayo. Hadha istifham inkar. Yaqulu Sheikh al-Fawzan qawluhu wa dalilu al-ahjari wal ashjari ila akhirih fi hadhihi al-aya dalilun anna hunaka man ya'budu al-ahjara wal ashjara min al-mushrikin. Aya hii ni dalili kwamba kuna wanaoabudu mawe na miti katika washirikina. Aya hii afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra. Faqawluhu afara'aytum hadha istifhamu inkar, ay akhbiruni, nielezeeni, min babi istifhami al-inkari wat-tawbikh. Hii ni katika mlango wa istifhamu al-inkar, yani istifhamu ya kukanusha jambo lenyewe hili la kuabudu mawe haya. Istifhamu al-inkar wat-tawbikh, na kuwaaibisha hawa washirikina wanaoabudu haya masanamu. Afara'aytum llata wal-uzza. Allata bitakhfifi ta, bitakhfifi ta, yani biduni tashdidiha, bitakhfifi ta ismu sanamin fi Taif, ni jina la sanamu lililoko kule Taif. Wa huwa ibaratun an sakhratin manqusha alaiha baitun mabniyun wa alayhi satairu yudahi alkaaba. Asema hili ni jina la sanamu lililoko kule Taif. Taif iko wapi? Mji wa Taif unapatikana wapi? Maka. Mji wa Taif unapatikana Saudia, yani karibu na Maka. Kwa hiyo hili ni jina la sanamu lililoko kule Taif. Wa huwa ibaratun an sakhratin manqusha, ni tafsiri ya jiwe lililopambwa. Alaiha baitun mabniyun, halafu juu yake kuna nyumba iliyojengwa. Wa alaihi satair, na juu yake kuna mapazia. Yudahi alkaaba, inafanana na alkaaba, kama ile kiswatul Kaaba ndio walivyofunika hiyo nyumba hiyo iliyo na sanamu hili la Lata. Kwa hiyo yudahi alkaaba, inafanana na alkaaba. Wa haulahu saha, karibu yake kuna uwanja. Wa indahu sadana, na pana wahudumu wa nyumba hiyo. Kanu yaabudunaha min duni llahi azza wa jalla, walikuwa wakiliabudu sanamu hili Badali ya Allah azza wa jalla. Walikuwa washirikina wakiliabudu sanamu hili la Allat. Wa hiya li Thaqif, na sanamu hili ni la kabila la Thaqif. Thaqif ni moja katika makabila ya kule Taif. Kwa hiyo wa hiya li Thaqifin wa ma walahum min alqabail, ni la kabila la Thaqif na yale makabila mengine ambayo yanawanusuru hawa Thaqif. Yufakhiruna biha, wanajifakharisha kwa sanamu hili. Walikuwa wakijifakharisha kwa sanamu hili la Allat. Kwa hiyo Lat ni jina la sanamu lililokuwa kule Taif likiabudiwa na kabila la Thaqif wa ma walahum min alqabail. Wa quria afara'aytumul lata bitashdidi ta, qiraa pia hiyo sabia, ismu fa'il min latta yaluttu. Hi allata bitashdidi ta ni ismu fa'il ya fi'li latta yaluttu, wa huwa rajulun salihun kana yaluttu sawiqa wa yut'imuhu lilhujjaj. Hi allata bitashdidi ta ni ismu fa'il ya latta yaluttu, na latta yaluttu bimaana kana yaluttu sawiqa, alikuwa akitengeneza unga wa ngano na kuwapa chakula mahujaji. Ni unga aidha wa qamh au wa shair, unatengenezwa na kupikwa, halafu alikuwa akiwapa mahujaji. Falamma mata, alipokufa huyu ni mtu mwema, Kana rajulan salihan, Huyu lata kwa tashdidi ta, allata, kana rajulan salihan kana yaluttu sawiqa wa yut'imuhu lilhujjaj. Falamma mata banau ala qabrihi baita, alipokufa huyu wakajenga juu ya kabri lake baitan, nyumba. Wa arkhau alayhi sataira, na wakateremshia mapazia nyumba hiyo. Fasaru ya'budunahu min dunillah, wakawa wanamwabudu badali ya Allah azza wa jalla. Hadha huwa Lata. Wal Uzza shajaratun min salam, ni miti katika miti ya salam, fi wadi Nakhla baina Makkata wa Taif. Sanamu hili liko katika jangwa la Nakhla liliko baina ya Maka na Taif. Haulaha binaun wa satair, karibu yake kuna jengo na mapazia. Wa indaha sadana, pia sanamu hili Uzza lina wahudumu. Wa fiha shayatinu yukallimuna nnas, na ndani yake kuna mashetani wanawasemesha watu. Wayadhunnu aljuhalu anna hadha allati yukallimuhum huwa nafsu hadhihi shajarat, na wale wajinga wanadhania kwamba huyu anayewasemesha ndiyo nafsi ya hiyo miti, ni hiyo miti yenyewe. Au hadha albait alladhi banauhu, au anayewasemesha ni hii nyumba wanaoijenga. Ma anna allati tukallimuhum hiya shayatin, pamoja na kwamba huyu anayewasemesha ni mashetani. Litudhillahum an sabilillah, ili wawapoteze na njia ya Allah. Wakana hadha sanamu liquraishin wa ahli Makka wa man hawlahum, sanamu hili la Uzza lilikuwa la Makuraish na watu wa Makka na walio karibu yao Uzza. Wa Manata, Manata sakhratun kabira fi makanin yaqau qariban min jabali Qudayd baina Makkata wal Madina, ni jiwe kubwa lililo mahali ambapo pako karibu na jabali la Qudayd, Jabali Qudayd ambalo liko baina ya Makka na Madina. Kuna jiwe hilo Manah ambalo lilikuwa likiabudiwa min dunillah. Wa kanat li Khuzaa wal Ausi wal Khazraj, hili sanamu hili la Manah lilikuwa ni la kabila la Khuzaa na kabila la Aus na Khazraj.
Wakanu yuhrimuna min indiha bilhajj, walikuwa wakihirimia hapo kwa haji, wakifanya kama ndiyo miqati yao ya haji. Haya makabila haya, wayabudunaha min dunillah, na walikuwa wakiliabudu badali ya Allah. Hili sanamu gani? Uzza, Manat. Fahadhihi al-asnamu thalatha hiya akbaru asnami al-arab, haya masanamu matatu ndiyo masanamu makubwa ya Waarabu. Qala Allahu ta'ala afara'aytum allata wal-uzza wa manata athalithata al-ukhra. Yani maana aya hii, hal aghnatkum shay'a, je, masanamu haya yamekutoshelezeni jambo lolote? Hal nafaatkum, je yamekunufaisheni? Hal nasaratkum, je yamekunusuruni? Hal kanat takhluqu wa tarzuqu wa tuhyi wa yumit wa tumit, je masanamu haya yalikuwa yanaumba na kutoa riziki na kuhuisha na kufisha? Madha wajadtum fiha, mmepata nini kwa masanamu haya nyinyi? Hii ndiyo maana istifhamu inkar. Hadha min babi linkari wa tanbihi luqul ila an tarjia ila rushdiha. Hii ni katika mlango wa kukanusha ushirikina na kuzipa tambii akili ili zirudi kwenye uongofu wake. Fahadhihi innama hiya sakharatun wa shajaratun laysat fiha naf'un wala dhurrun makhluqa. Haya ni mawe na ni miti, haina manufaa yoyote wala madhara yoyote, na vitu hivi ni makhluka, vimeumbwa. Sawa? Kuna bwana mmoja leo baada ya darsa alfajiri akanifuata akanambia, bwana, nilikwenda mahali sehemu za huku, sehemu za Lungalunga huku, ana shughuli zake za kibiashara. Asema amekwenda kukuta watu wanafanya ushirikina katika mti mdogo tu, wanakwenda hapo, wengine wanapeleka sima, wengine wanapeleka pesa hapo, halafu wanakaa wanauomba ule mti. Asema wanawake wengine hawana watoto, wanakwenda pale, tuomba mtoto sijui nini. Asema mambo ya ajabu. Asema mimi nikamwambia, mbona muabudu? Asema sisi hatuabudu, sisi huu mti bwana una maajabu. Atiuambia huu mti una maajabu, ukiweka sima hapa, ukija ukirudi halipo. Akili hizo za watu. Ukiweka pesa hapa, ukiondoka ukirudi hazipo. Sasa wenyewe wengine katika nyinyi hiyo wamezichukua, hamna akili namna hiyo. Ambia muabuduni Allah, yule bwana ambia muabuduni Allah. Ushirikina wao wanaosema kwamba hakuna ushirikina, mpaka sasa ushirikina upo. Aadhana Allahu wa iyyakum minashirki. Hapa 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 sehemu za Likoni habari hiyo leo anaambia asubuhi. Sasa ndio haya. Walamma jaa Allahu bilislam وفتح رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة المشرفة أرسل المغيرة بن شعبة وأبا سفيان بن حرب إلى اللات في الطائف فهدماها بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ulipokuja Allah subhanahu wa ta'ala alipouleta Uislamu, Mtume sallam alipoifungua Makka musharrafa, akamtuma Al-Mughira ibn Shu'ba na Aba Sufyan ibn Harb kwenda katika sanamu hili la Lat kule Taif, wakalivunja kwa amri ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa arsala Khalid ibn al-Walid ila al-Uzza fahadamaha wa qata'a al-ashjar. Akamtuma, akampeleka Khalid ibn Walid kwenye sanamu lile la Al-Uzza, akalivunja, akakata ile miti pale. Waqatala al-jinniya allati kanat fiha tukhatibu an-nasa wa tudhilluhum, akamuua yule jini ambaye alikuwa akiwasemesha watu na kuwapoteza. Wamahaha an akhiriha, akalifuta lile sanamu lile mpaka mwisho wake. Walhamdulillah.
Wa arsala Ali ibn Abi Talib ila Manah fahadamaha wa mahaha, pia akampeleka Ali ibn Abi Talib kwenye sanamu lile la Manah lililoko baina ya Makka na Madina, akalivunja na kulifuta kabisa. Wama anqadhat nafsaha, halikuiokoa nafsi yake hilo sanamu, halikuiokoa nafsi yake. Fakaifa tunqidhu ahlaha wa ubadaha, vipi sanamu hilo litawaokoa wale wanaoliabudu? Mbona lilipovunjwa halikusema wewe usinivunje sanamu? Mbona halikujitetea sanamu hilo kama kweli lastahiki kuabudiwa? Lakini lilivunjwa mpaka likamalizika. Sasa fakaifa tunqidhu ahlaha wa ubadaha afara'aytum allata wal uzza wa manata athalithata al-ukhra aina dhahabat, yamekwenda wapi masanamu haya? Hal nafaatkum, je yamekunufaisheni? Hal mana'at nafsaha min junudillah wa juyushi almuwahhidin, je masanamu haya yalizitetea nafsi zao na majeshi ya Allah na majeshi ya watu wa tauhid? La, yalivunjwa mpaka mwisho. Fahadha fihi dalilun ala anna hunaka man ya'budu al-ashjar wal ahjar. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba kuna wanaoabudu miti na kuna wanaoabudu mawe. Bal inna hadhihi al-asnama thalatha kanat hiya akbara asnamihim, haya masanamu matatu yalikuwa ndiyo masanamu makubwa ya Waarabu. Wama hadha mahaha Allahu min alwujud, Allah aliyafuta na kupatikana. Wama dafa'at anha wala nafa'at ahlaha, hayakuzitetea nafsi zao wala masanamu haya hayakuwanufaisha wale watu wake wanaoyaabudu. Faqad ghazahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqatalahum walam tamna'ahum asnamuhum, Mtume aliwapiga vita na akawaua, masanamu yao hayakuwazuia. Fahadha fihi mastadalla lahu ash-shaykh rahimahullah anna hunaka man ya'budu al-ahjar wal ashjar. Hii ni dalili alivyotolea dalili Sheikh rahimahullah kwamba kuna watu wanaoabudu mawe na kuna wanaoabudu miti. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ya subhanallah, basharun uqala'u ya'buduna al-ashjara wal ahjara al-jamida, watu wenye akili halafu wanaabudu miti na mawe jamida yasiyo na roho, allati laysa fiha uqul, vitu jamida ambazo havina akili, walaysa fiha harakatun wala haya, wala havina harakati yoyote wala havina uhai. Aina uqulul bashar, ziko wapi akili za watu? Taala Allahu amma yaqulun uluwan kabira, Allah ametukuka na hayo wanaoyasema kutukuka kukubwa. Wa hadithu Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Hunain wa nahnu hudatha'u ahdin bikufri. Hadithi ya Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu anasema tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Hunain, vita vya Hunain, na sisi hudatha'u ahdin bikufrin, bado yani tuko karibu na zama za ukafiri. Tumesilimu na tuko karibu na zama za ukafiri, kwa sababu tumesilimu ndio wapya, Waislamu wapya. Walilmushrikina sidra yakufuna indaha, washirikina walikuwa na sidra, mkunazi, ambapo wanafanya itikafu pale. Wayanutuna biha aslihatahum, wanaweka na kutundika silaha zao katika mti huo wa sidra. Yuqalu laha dhatu anwat, unaitwa mti huo dhatu anwat. Alhaditha.
Yaqulu Sheikh Al-Fawzan an Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu, wa kana mimman aslama ama al-fathi ala al-mashhur sanata 8 min al-hijra, walikuwa ni katika waliosilimu mwaka ulipofunguliwa Makka, ala al-qawl al-mashhur sanata 8 min al-hijra. Yuqalu laha dhatu anwat, wal anwatu jam'u naut wa huwa at-ta'liqu, ni ile kutungika silaha zao. Dhatu ta'aliqin yualliquna biha aslihatahum litabarruki biha, wanaweka silaha zao juu ya mti huo kwa sababu ya kutaka baraka za mti huo. Sio kwamba wanaweka silaha tu, la, wanataka baraka kwa mti huo. Faqala ba'dhu as-sahaba alladhina aslamu qariban wa lam ya'rifu at-tauhid tamaman, baadhi ya masahaba ambao walisilimu karibuni na hawajajua vizuri tauhid, wakamwambia Mtume, ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat, na sisi nasi tujalie mti ambao tutaweka silaha zetu tupate baraka kwa mti huo kama hao walivyo na huu dhatu anwat. Safahamu masahaba wale ambao wamesilimu karibuni bado hawajakuwa na tauhidi vizuri, walipoona washirikina waweka silaha zao juu ya mti na kutaka baraka, wakamuomba Mtume nao awafanyie mti kama ule wa kupatia baraka. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa hadhihi baliyatu at-taqlidi wat-tashabbuh, hii ndiyo balaa la kuiga na kujifananisha. Wa hiya min a'dhami al-balaya, na hii ni katika balaa kubwa hii ya kuigaiga na kujifananisha na makafiri. Fa inda dhalik taajjaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hapo Mtume akashangaa. Waqala Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa mshangao. Wakana sallallahu alaihi wasallam idha a'jabahu shay'un au istankara shay'an fa innahu yukabbir. Mtume sallam ilikuwa likimshangaa, akilishangaa jambo au akilikataa jambo huleta takbira, au yaqulu subhanallah wa yukarriru dhalik. Mtume akasema innaha sunan ay turuqu allati yaslukuha an-nasu wa yaqtadi ba'dhum bi ba'd, hizi ni njia ambazo watu wanazifuata na wanafuata baadhi yao kufuata baadhi nyingine. Fasababu alladhi hamalakum ala hadha huwa ittiba'u sunani alawwalin watashabbuhi bilmushrikin, sababu iliyokupelekeeni jambo hili la kutaka na nyinyi mti kama huu wa hawa ni kufuata njia za hao wa kwanza na kujifananisha na washirikina. Qultum, Mtume anaendelea anawaambia, qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu israila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, nyinyi mmesema na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, nyinyi mmesema kama walivyosema Banu Israil kumwambia Musa. Walisemaje? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi tufanyie mola kama wao walivyo na mola wao hawa washirikina. Qala innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu msiojua. Kwa hiyo hawa masahaba walipomwambia Mtume hivyo, Mtume akashangaa kwamba wanataka ushirikina kama wale washirikina wanavyofanya ushirikina kwa mti huo. Lakini hawa walikuwa ni bado ni wapya katika Uislamu, bado hawajajua vizuri tauhid. Sawa, eh? Baada ya kujua tauhid hakuna sahabi aliyefanya ushirikina. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, Musa alayhi salam lamma tajawaza al-bahra bi bani Israil, Musa baada ya kupetuka ile bahari na jamaa zake wale Bani Israil, wa aghraqa Allahu aduwahum fihi wa hum yanzurun, Allah akawagharikisha maadui wao na huku anaangalia. Marru ala unasin yakufuna ala asnamin lahum min almushrikin, Waliwapitia watu wanafanya itikafu juu ya masanamu yao katika washirikina. Faqala haulai li Musa alayhi salam ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Banu Israil wakamwambia Nabii Musa mtume wao, tufanyie na sisi mola kama hawa walivyo na mola. Qala innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu msiojua. Ankara alaihim dhalik. Waqala inna haulai mutabbarun ma hum fih wa batilun ma kanu ya'malun, hawa ni batili, haya hii hali walionayo, haya mambo wanaoyafanya ni mambo batili. Wa batilun ma kanu ya'malun, na ni batil haya mambo wanaoyafanya kwa sababu ni ushirikina. Qala aghaira Allahi abghikum ilaha, hivi asiyekuwa Allah mimi nikutakieni mola mwingine asiyekuwa Allah? Wa huwa faddalakum ala alalamin, wakati Allah amekufadhilisheni kuliko viumbe wengine wote. Fa ankara alayhi salatu wassalam, ankara alayhim alayhi salatu wassalam, kama anna nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ankara ala haula. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akawakanushia hawa Banu Israil jambo lile, kama Mtume sallam alivyowakanushia hawa masahaba ambao waliosilimu karibuni. Walakin haulai wa haulai lam yushriku, lakini wote hawa hawakufanya ushirikina, hawakufanya ushirikina. Fabanu Israila lamma qalu hadhihi almaqala lam yushriku liannahum lam yaf'alu. Hawa Banu Israil waliposema maneno haya kwamba ij'al lana ilahan kama lahum aliha, bado hawajafanya ushirikina, sababu Musa aliwakataza, walisema tu sababu hawajui. Musa, Nabii Musa akawakataza, kwa hiyo hawakufanya ushirikina. Wakadhalika haulai sahaba, vile vile hawa masahaba waliosema ij'al lana yani dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, pia hawa hawajafanya ushirikina. Wasema law ittakhadhu dhata anwat la ashraku, lau wangefanya mti huo ambapo wangetaka baraka kwa mti huo wangefanya ushirikina. Walakinna Allaha hamahum, lakini Allah aliwalinda. Lamma nahahum nabiyuhum intahau, mtume wao alipowakataza wakawacha jambo lile. Waqalu hadhihi almaqalatu an jahlin ma qaluha an ta'ammud, wakasema maneno haya ni kutokana na ujinga, bado ilikuwa hawajafahamu vizuri tauhid, hawakusema kwa makusudi. Falamma alimu annaha shirkun intahau walam yunafidhu, asema walipojua kwamba ni ushirikina huu wakakoma kufanya jambo lile, wala hawakupitisha kulifanya. Walau nafadhu la ashraku billahi azza wa jalla, lau wangepitisha wakafanya mti wakataka baraka kwa mti huo, wangekuwa wamemshirikisha Allah azza wa jalla. Lakini walisema tu an jahlin na hawakutekeleza yale maneno yao. Fashahidu min hadhihi alaya anna hunaka man ya'budu al-ashjar, ushahidi wa aya hii kwamba kuna watu wanaoabudu miti. Lianna haulai almushrikin ittakhadhu dhata anwat, sababu hawa washirikina walifanya mti huo wakaweka silaha kwa kupata baraka. Wahawala haulai sahaba alladhina lam yatamakkan alilma min qulubihim au lam yatamakkan alilmu min qulubihim, wakajaribu hawa masahaba ambao bado ilmu haijamakinika katika nyoyo zao, hawalu an yatashabbahu bihim laula anna Allaha hamahum birasulihi sallallahu alaihi wasallam, walijaribu kujifananisha na washirikina lau si Allah azza wa jalla kuwalinda kupitia kwa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashahid anna hunaka man yatabarraku bil ashjar wa yakufu indaha.
Ushahidi wa hadithi hii ni kwamba kuna wanaotaka baraka kwa miti, wayakufu indaha, na kubakia katika miti hiyo. Walukufu maanahu albaqa'u indaha muddatan taqarruban ilaiha, ni kubakia katika mti huo muda fulani kwa ajili ya kujikurubisha na hiyo miti. Falukufu huwa albaqa'u fil makan, alukuf ndiyo kubakia katika mahali. Fadalla hadha ala masail adhima, kwa hii inafahamisha masala makubwa. Almas'alatu alula khataru aljahli bitawhid, hatari ya kutojua tauhid ni hatari. Ni hatari mtu kuwa hajui tauhid, sababu kama hajui tauhid anaweza akafanya ushirikina bila kujijua, hajui tauhid. Fa inna man kana yajhalu at-tauhida hariyun an yaqa fi shirki wa huwa la yadri. Anasema kwa sababu ambaye hajui tauhid ni huyu, ni hakika kufanya ushirikina na huku yeye hajui. Wa min huna yajibu taallumu tauhid, na hapa sasa tunapata kwamba ni lazima mtu kujifundisha tauhid, wa taallumu ma yudadduhu min ashirki, na kujifundisha kinyume cha tauhid ambayo ni ushirikina, hatta yakuna linsanu ala basira lialla yu'ta min jahlihi. Kwa lazima mtu kujifundisha tauhid, ajue tauhid na ajue kinyume cha tauhid ambayo ni shirki, ili awe mtu na ujuzi kamili, asije akafuatwa kutokana na ujinga wake, akafuatwa kwa nyuma kwa ujinga wake akafanywa ni mshirikina au akaingia katika ushirikina kwa sababu ya ujinga. La siyama idha raa man yaf'alu dhalika fayahsibuhu haqqan bisababi jahlihi, hasa hasa akiwaona watu wanafanya ushirikina akadhania kwamba ni haki kwa sababu ya ujinga wake. Tumefahamu kwa ujinga ni sumu, ujinga ni sumu ya Muislamu, sababu ujinga unaweza ukamtia Muislamu katika ukafiri kwa sababu ya ujinga. Fafihi khataru ljahli la siyama fi umuri alaqida. Kwa hiyo hapa kuna kuonesha hatari ya ujinga hasa hasa katika masala ya aqida. Mbali katika masala ya ibadat, mtu atafanya ibada kimakosa kwa sababu ya ujinga. Sasa aqida ndiyo hatari zaidi, kwamba mtu hajui aqida yake, anafanya ushirikina hajui kama ni ushirikina, anafanya tu mambo yake. Kwa ni hatari sana kwa Muislamu ambaye hajui tauhid. Thaniyan, masala ya pili, fil hadithi khataru tashabbuhi bil mushrikin. Katika hadithi hii ya Abi Waqid al-Laythi kuna hatari ya kujifananisha na washirikina, wa annahu qad yuaddi ila shirki, na kwamba jambo hilo huenda likapelekea kwenye ushirikina. Jambo la kujifananisha na washirikina huenda likampelekea mtu kuwa mshirikina na yeye. Qala sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika wao. Fala yajuzu tashabbuhu bilmushrikin, kwa hiyo haijuzu kujifananisha na washirikina. Almas'alatu thalitha, yaliyo katika hadithi hii ya Abi Waqid al-Laythi, anna tabarruka bil ahjari wal ashjar wal abniya shirkun, kutaka baraka kwa mawe na miti na majengo ni ushirikina. Wa in summiya bighairi ismihi, hata ikiitwa shiriki hiyo kwa isiyo kwa jina lake, lakini ni ushirikina hivyo hivyo.
Anna tabarruka bil ahjari wal ashjari wal abniya shirkun, kutaka baraka kwa mawe, kutaka baraka kwa miti, wa abniya, al abniya jamu bina, ni ushirikina. Wa in summiya bighairi ismihi, hata ushirikina huo ukiitwa kwa isiyokuwa jina lake. Jina lake waliita vipi isiyokuwa jina lake? Waliita at-tabarruk, kutaka baraka, lakini ni ushirikina huo. Huwezi ukataka baraka kwa jiwe wala kwa miti wala kwa jengo. Kad yaqulu qail wa yasalu sail, mbona sisi twafanya tawafu katika al-Kaaba? Mbona sisi twenda kulifanya takbil katika Hajarul Aswad? Sisi hatuabudu al-Kaaba, tuamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatuabudu Hajarul Aswad, tuamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, inni a'lamu annaka hajarun la tadhurru wa la tanfa walaula anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk. Umar ibn Khattab mbele ya Hajarul Aswad anasema maneno hayo, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi. Lau mimi sikumuona mtume akikushumu wewe nisingekushumu. Lakini ni sunna ya Mtume sallam, takbilul hajaril aswad ni sunna, lakini jiwe lile ni jiwe, halidhuru wala halinufaishi. Kwa hiyo anayedhuru na kunufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aadaul muslimin wanasema Waislamu wanaabudu jiwe, lakini la hasha, hakuna Muislamu anaabudu jiwe. Watu wote wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, si jiwe. Sawa sawa. Hii ni shubha, aadaul muslimin wanasema hivyo. Idhan almas'alatu athalitha anna at-tabarruka bil ahjari wal ashjari wal abniya shirkun wa in summiya bighairi ismihi li'annahu talabu albarakati min ghairi llah min al ahjar wal ashjar wal quburi wal adriha. Sababu hiyo ni kutaka baraka kwa asiyekuwa Allah, kutaka baraka kwa mawe na kwa miti na kwa makaburi na adriha. Wa hadha shirkun wa in sammauhu bighairi ismi shirki, huu ni ushirikina hata wakiuita kwa isiyokuwa jina lake, isiyokuwa jina la ushirikina. Tunaweza kumaliza hapa, sio? Alqaidatu arrabi'a wa hiya alakhira anna mushriki zamanina a'zamu shirkan min alawwalin alladhina bu'itha ilayhim rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Sheikh al-Islam, washirikina wa zama zetu ushirikina wao ni mkubwa kuliko washirikina wa mwanzo. Anna mushriki zamanina aghladhu shirkan min alawwalin, washirikina wa hizi zama zetu ushirikina wao ni mkubwa sana kuliko wale wa mwanzo. Lianna alawwalin yushrikuna fi raha wa yukhlisuna fi shidda, sababu wale washirikina wa mwanzo wanafanya ushirikina katika wakati wa raha na wanamtakasia Allah ibada zao na kumuomba katika shida. Wakiwa na shida, wakiwa na matatizo, wanafanya ikhlas katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah peke yake. Idhan wanafanya ushirikina katika wakati wa raha, lakini ikifika katika shida na dhiki wanamtakasia Allah kumuomba na kumwabudu. Wa mushriku zamanina shirkuhum daimun fi rakhai wa shidda, lakini washirikina wa zama zetu ushirikina wao ni daim, unaendelea, iwe ni katika raha au katika shida. Washirikina wa zama zetu, sawa. Kwa hiyo washirikina wa sasa ushirikina wao ni mkubwa sana kuliko washirikina wa mwanzo, na wote ni washirikina, wote ni washirikina. Wadalilu qawluhu ta'ala fa idha rakibu fil fulki da'aw Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Wale washirikina wa mwanzo wakisafiri katika majahazi Wanamuomba Allah hali ya kumtakasia dua, wanamuomba Allah awaokoe wasighariki baharini. Lakini falamma najjahum ila albarri, anapowaokoa wakafika bara, idha hum yushrikun, mara wanafanya ushirikina. Kwa hiyo hawa walikuwa wakifanya ushirikina katika wakati wa raha, lakini katika shida na dhiki wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hawafanyi ushirikina. Hawa ni washirikina wa zamani wa mwanzo. Lakini washirikina wa sasa katika raha na katika shida wanafanya ushirikina wao. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, القاعدة الرابعة وهي الأخيرة أن مشركي زماننا أعظم شركا من الأولين الذين بعث إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Washirikina wa zama zetu wana ushirikina mkubwa zaidi kuliko wale wa mwanzo ambao bu'itha ilayhim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasababu fi dhalika wadih, sababu ya hilo iko wazi. Anna Allah jalla wa ala akhbara anna almushrikina alawwalin yukhlisuna lillah idha ishtadda bihim al-amru fala yad'una ghayra Allah azza wa jalla li'ilmihim annahu la yunqidhu min ash-shada'idi illa Allah. Allah anaelezea kwamba washirikina wa mwanzo wanamtakasia Allah idha ishtadda bihimul amru, mambo yakiwa mazito kwao, fala yad'una ghaira Allahi azza wa jalla, hawamuombi asiyekuwa Allah azza wa jalla, kwa sababu wanajua kwamba yeye pekee ndiye atakayewaokoa na shida zao na matatizo yao. Hakuna atakayewaokoa na shida illa Allah, isipokuwa Allah. Kama qala ta'ala, wa idha massakum dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjahum ila albarri a'radtum wa kana linsanu kafura. Wa idha massakum dhurru fil bahri, yakikupateni matatizo baharini, dhalla man tad'un illa iyyah, hupotea wale mnaoabudu isipokuwa yeye peke yake. Yeye peke yake ndiye mtakayemuomba. Falamma najjakum ila albarri, alipokuokoeni na matatizo ya baharini mkafika bara, a'radtum, mnampuuza. Wa kana linsanu kafura, mwanadamu ni mwenye kukufuru sana neema za Allah. Wa fil ayati al-ukhra, wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, yakiwafunika mawimbi makubwa, kadhulal, kama vivuli, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dua, ay mukhlisina lahu dua, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia Allah dua. Falamma najjahum ila albarri faminhum muqtasid. Wa fil ayati al-ukhra falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Falawwaluna yushrikuna fi raha, wale washirikina wa mwanzo wanafanya ushirikina katika wakati wa raha. Yad'una al-asnama wal-ahjara wal-ashjar, wanawaomba masanamu, wanaomba masanamu na mawe na miti. Amma idha waqa'u fi shidda, ama wakiingia katika shida na matatizo, wa ashrafu ala alhalak, wakakurubia kuangamia, fa innahum la yad'una sanama wala shajara wala hajara wala aya makhluq, hawaombi masanamu wala mti wala jiwe wala mawe wala kiumbe chochote. Wa innama yad'una Allah wahdahu subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wanamuomba Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana la yukhallisu min ash-shadaidi illa Allah jalla wa ala, fakaifa yud'a ghayruhu fi ar-raha, ikiwa hakuna anayeokoa na shida isipokuwa Allah azza wa jalla, vipi anaabudiwa mwingine katika raha? Hao ni washirikina wa mwanzo. Amma mushriku hadha zaman, yani almutaakhirin, ama washirikina wa zama hizi, hao waliokuja nyuma, alladhina hadatha fihim shirku min hadhihi alummati almuhammadiyya, wale ambao Umezuka kwao ushirikina katika umma huu wa Muhammad. Fa inna shirkahum daimun fi rakhai washidda, ushirikina wao unaendelea katika raha na katika shida. La yukhlisuna lillah wala fi halati shidda, hawamtakasii Allah hata katika hali ya shida. Bal kullama ishtadda bihim al-amru ishtadda shirkuhum, bali kila jambo linapokuwa zito kwao ushirikina wao unazidi. Wanidauhum lilhasan walhusein wa Abdul Qadir والرفاعي wa ghairi dhalik, hadha shay'un ma'ruf. Wanawaita hao mashia, mashia ya Hasan ya Hussein ya Ali, mashia ushirikina moja kwa moja. Ya Hasan ya Hussein, sasa hivi wamuita Hussein, afanye nini Hussein? Sasa hivi wamuita ya Hussein, Hussein akufanya nini na ashakufa, ashauawa? Ushirikina huu. Ya Abdul Qadir al-Jailani, ushirikina. Na huyu alikuwa ni mtu mwema salafi. Abdul Qadir al-Jailani kana salafiyan, kana min ashabi al-Imam Ahmad, alikuwa ni salafi. Alipokufa ndio wakamfanyia ushirikina, wakamzulia mambo mengi, lakini kana rajulan salihan sunniyan salafiyan, mwenye kufuata manhaji salaf. Lakini masufi wanaona eti ni mtu wao, si mtu wao. Masufi hapo mmefanya nini? Mmechemsha, kama wanavyosema vijana. Abdul Qadir al-Jailani ni salafi, mmechemsha masufi. Tafuteni sufi mwingine, Rifai huyo na kina Tijani, hao masufi. Lakini Abdul Qadir al-Jailani la, si wenu. Hadha shay'un ma'ruf, hili ni jambo linajulikana. Wayudhkaru anhu ajaibu fil bihar, asema hutajwa mambo ya ajabu baharini, jinsi wanavyofanya ushirikina baharini. Hakuna shaka kwamba mashia ni washirikina, hakuna shaka hii hakuna shaka. Na kesho kutwa tu mtasikia wakifanya ushirikina wao huu wa Hussein na nini na Ali, watatembea mabarabarani na kufanya ushirikina, hii hakuna shaka. Idhan annahum idha ishtadda bihim al-amru saru yahtifuna bi asma'i al-awliya was-salihin wa yastaghithuna bihim min duni Allahi azza wa jalla. Likiwatatiza jambo wanapiga makelele na kutaja majina ya mawalii na watu wema na kutaka kuokolewa kupitia kwa hao watu wema badali ya Allah azza wa jalla. Lianna du'ata al-batil wal-dhalal yaquluna lahum nahnu nunqidhukum min al-bihar, walinganizi wa batil na wa upotevu wanawaambia sisi tutakuokoeni na janga la baharini. Fa idha asabakum shay'un ihtifu biasmaina wa nahnu nunqidhukum, likikupateni jambo lolote basi tajeni majina yetu, sisi tutakuokoeni. Huu ni urongo wao tu. Kama yurwa hadha an mashaikhi turuqi sufia, kama linavyopokewa hili kwa mashekhe wale wa turuqi za kisufi. Waqra'u in shi'tum tabaqati sha'rani, someni mkitaka tabaqatu sha'rani katika masufi. Fafiha ma taqsha'iru minhu aljuludu mimma yusammihi karamati alawliya. Katika hizo tabakati Sha'rani kuna mambo ambayo yani ngozi zinatetemeka kwa mambo ambayo wanaita ni karama za mawalii. Wa annahum yunqidhuna min albihar, na kwamba wao wanaweza wakawaokoa watu na kughariki baharini. Wa annahu yamuddu yadahu ila albahri, na kwamba mmoja katika wao ananyoosha mkono wake baharini. Wa yahmilu almarkaba kullahu wa yukhrijuhu ila albarri, haya anatoa lile jahazi lote analitoa baharini na kulitoa pale katika kughariki na kuangamia. Urongo mtupu. Wala tatanadda akmamuhu, wala mikono yake haiingii maji, analitoa tu mikono yake mikavu. Urongo bwana, si kweli, ni urongo wao. Ila ghairi dhalik min turahatihim wa khurafatihim, na mengineo katika khurafa zao.
Fashirkuhum daimun fi rakhai washidda, ushirikina wao unaendelea iwe katika wakati wa raha au katikati wa shida au katika shida. Fahum aghladhu min almushrikina alawwalin, kwa ushirikina wa hawa ni mkubwa kuliko ushirikina wa wale wa mwanzo. Wa aidan kama qala Sheikh fi kashfi shubuhat min wajhin akhar anna alawwalina ya'buduna unasan salihin min almalaika walanbiya walawliya, wale wa mwanzo, washirikina wa mwanzo wanaabudu watu wema ambao ni malaika na mitume na mawali. Ama haula, ama washirikina hawa, fayabuduna unasan min afjari nnas, wanaabudu watu ni katika watu waovu. Wa hum ya'tarifuna bidhalik, na wao wanakiri hilo. Falladhina yusammunahu al-aqtab wal-aghwath la yusallun wala yasumun wala yatanazzahuna ani zina walliwati walfahisha. Hawa wanaowaita al-aqtab, makutub na aghwath, hawasali, hawafungi, wala hawajiepushi na zinaa na liwat na mambo machafu. Liannahum bizamihim laysa alayhim takalif, ni kwamba wao kwa madai yao ni kwamba wao sheria haiwakalifishi na jambo lolote, hawaamrishi kusali wala kufunga wao, walivyo warongo wakubwa. Yaqulun falaysa alayhim haramun wala halal, hakuna kwao haramu wala halali, wanajifanyia tu mambo. Innama hadha lilawami faqat, haya mambo haya ni kwa awam peke yake, lakini wao wamehalalishiwa kila kitu, hakuna haramu kwao. Huu ni urongo wao. Wahum ya'tarifun anna sadatahum la yusalluna wala yasumun, na hao masufi wanakiri kwamba wale wakubwa wao hawasali wala hawafungi. Wa annahum la yatawarrauna anil fahisha, na kwamba hawajilindi na mambo machafu. Wama hadha yaabudunahum, pamoja na hivi wanawaabudu hivyo hivyo. Bali yaabuduna unasan min afjari nnas, bali wanawaabudu watu ni katika watu waovu, kalhallaj wabni Arabi warifai walbadawi wa ghairihim, hawa ni watu waovu. وقد ساق الشيخ الدليل على أن المشركين المتأخرين أعظم وأغلظ شركا من الأولين. الشيخ رحمه الله ametaja dalili ya kwamba washirikina hawa wa mwisho, hawa wa sasa, ushirikina wao ni mkubwa kuliko wale wa mwanzo. Lianna alawwalina yukhlisuna fi shidda wa yushrikuna fi raha, wale washirikina wa mwanzo wanamtakasia Allah kumuomba katika wakati wa shida na wanamshirikisha katika wakati wa raha. Fastadalla biqaulihi ta'ala, akatolea dalili kwa maneno ya Allah mtukufu, fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, wakipanda katika majahazi wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dua, wale washirikina wa mwanzo. Lakini washirikina wa sasa wanafanya ushirikina katika wakati wa raha na pia katika wakati wa shida. Hapa ni mwisho wa risala hii Alqawaidul Arba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.